Matukio ya ukatili wa kijinsia hapa mkoani Iringa yanatajwa kukithiri siku za hivi karibuni, ikiwemo ubakaji, ulawiti, na hii ni zaidi kwa watoto. Hivi sasa watoto wa darasa la saba wote wamehitimu masomo yao na wako nyumbani wakisubiri kujiunga na kidato cha kwanza. Mkuu wa mkoa wa Iringa ametumia nafasi hii kuzungumza na wazazi na walezi ambao watoto wao wamehitimu kuhakikisha wanaongeza ulinzi, lakini malezi ili kuhakikisha watoto hawa wanakwenda kujiunga na kidato cha kwanza wakiwa salama bin salmini pasi na kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Ili mtoto afanikiwe ni watu watatu, ni mwalimu, mtoto mwenyewe pamoja na mzazi. Na walimu kazi moja ya kwanza ni kufundisha, lakini kazi ya pili kubwa ni kutunza nidhamu ya watoto. Ili mtoto afanye vizuri, cha kwanza ni nidhamu.
Ukisema mtoto umruhusu kuanza kutumia simu, mtoto ana miaka 14, 15, unaenda kumharibu kwa sababu ya utandawazi uliopo. Lakini pia kumeharibika, kumekuwa na ulawiti, kumekuwa na mambo ya ajabu ajabu mengi sana. Nadhani ni muhimu sasa wazazi kwenda kukaa nao jirani na wale watoto, waende wakaendelee kuwaasi kwa maana ya yale malezi ambayo wameyapata shuleni waendelee kuwa nayo, lakini pia wakae nao jirani. Sio mzazi anatoka asubuhi saa 11 anarudi usiku saa 4 hajamuona mtoto.
Walimu katika nyakati hizi tayari wamekwisha timiza wajibu wao, wanatoa mwito kwa wazazi na walezi.
Wazazi tunaomba mkiwachukua watoto hawa mwende mkaishi nao kimaadili kama ambavyo tumelea hapa sisi shuleni kwetu.
Je, wazazi na walezi ambao hivi sasa watoto wako mikononi mwao wanasema nini kuhusiana na masuala haya ya ukatili?
Limekuwa janga kwa wazazi wengi, hususan sisi wakina mama. Tumekuwa tukiona kama simu ni burudani kwa watoto, lakini kumbe na wakati tunawapa watoto wetu sisi tukiwa labda sehemu fulani tuko bize na mambo fulani, lakini kimsingi hili ni kosa kubwa sana.
Tumeweka mikakati katika ngazi ya mitaa, tukihusisha viongozi wa mitaa na sisi wenyewe tunaweka mikakati ya kuhakikisha watoto hawadhuriki mara tu tutakapowapokea, na hilo tunaomba hata jamii wengine waige.
Muhammad Nyaulingo, Azam News.